Nisikukatishe, umemtaja Elie Mpanzu Kibisawala, moja kati ya wachezaji ambao walitajwa kwa muda mrefu sana kabla ya kuja kwenye ardhi ya Tanzania, na mechi yake ya kwanza tunamuona dhidi ya Sfaxien ya kimataifa akimtumikia mnyama mkali Simba. Ulivyomtazama Mpanzu huyu, wapo mashabiki wa Yanga nimewasikiliza wanasema hata Mutale naye alianza kama Mpanzu.
Walikuwa wamekunywa nini? Hao mashabiki wa Yanga Afrika walikuwa wamekunywa nini kwanza? Ulikuwa unawanusa?
Majenye
Maji sema. Elie Mpanzu huwezi kufanisha na Mutale bwana. Yule hapana see.
ana Mutale fulani
Alivyoanza.
Sasa yule Mutale ukiachana na kwenye ligi na Mutale yule kwenye pre-season, ni Mutale yupi ambaye umemwona? Okay, kwenye ligi Mutale amefanya nini? Tuanzie tu hapo.
kwamba Mutale naye alikuwa anaonyesha matumaini makubwa sana mwanzo.
Mutale matumaini hajaonyesha kwa Simba brother. Mutale matumaini alionyesha akiwa kwenye pre-season, kwa sababu kwenye pre-season Simba alijifungia ndani, hatujawaona. Ila kocha kwenye press conference yake au hata kwenye app ya Simba mara nyingi alikuwa anamsifia Mutale, anasema Mutale yeye ndio mchezaji ambaye ameingia haraka kwenye mfumo wake na anaweka rate kubwa uwanjani. Lakini mwisho wa yote Mutale hajaonyesha chochote kwenye ligi, hana assist, hana chochote. Huyo Elie Mpanzu mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, wewe uliona alivyovuruga ugenini pale. Ndio aliofanya Simba akashinda idadi kubwa magoli. Sababu muda mwingi alikuwa anawapumulia, yani yeye yuko pale alafu anapita katikati ya mabeki wawili watatu. Angalia mechi nyingine walizocheza. Huyu mwamba ana balaa. Ameenda kucheza ugenini kule, akaenda kuonyesha ukubwa na ukomavu wake. Mchezaji professional ambaye amecheza ana matarajio makubwa, anaenda kukupa kitu kwenye game moja tu. Jana amecheza karibia dakika 80. Wewe umeona ubora wake. Alikuwa na uwezo kutoka kule pembeni akapiga, lakini issue ni moja, bado hawajapata muunganiko. Yeye pamoja na eneo la ushambuliaji ambapo ni Jean Charles Ahoua pamoja na mwenzake Leonel Ateba, kwa sababu anaachiana mianya. Lakini kama siku watakaa mazoezini na kocha atawaweka sawa wakiwa wanacheza naro, kwa maana wanafuatana parallel hivi. Aise, Simba kuna bomu analisuka, kuna mtu anaweza kala goli 10 kwenye ligi yetu. 1, 2, 3 hadi 10 mtu anaweza kala. Kwa sababu gani? Wewe imagine sasa hivi tu linacheza pembeni lenyewe, linaachiwa uwanda mpana wa kuzunguka. Yaani ikatokea sasa ndo mchezaji mmoja akaklik. Unakumbuka Chama na Miquissone? Yule Chama na Miquissone wanapokuwa wanatembea wawili wawili zile. Sasa Elie Mpanzu anahitaji kupata mtu ambaye anaweza akatembea naye ile sako kwa bako. Ile gusa achia alafu niwekee. Gusa achia, sio ile gusa tuende kwao. No.
Unamwona nani sasa?
Kwa pale Simba haraka haraka kwa sasa hivi ukiangalia Kibu, sema sasa Kibu yuko upande wa kulia.
Ambapo tayari umehitaja anagusa achia huko ndani.
Sasa kwa yeye anaweza, lakini hatujaona hizo gusa achia pale Simba. Tunamuona yeye mwenyewe anapambana na struggle pembeni wide, ataingia atapiga cross na zile cross hazifiki kwa sababu gani? Wameweka umbali mrefu sana. Yule ukiangalia Ateba yuko kule, Mpanzu yuko huku. Kwa hiyo hawatembei pamoja, lakini wakipata mtu ambaye anaweza kukimbia naye pamoja, I say kuna bomu linasukwa, kuna mtu anaweza kala goli 10 hata 7 10 kwenda mbele, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Kama nitarate viwango vya wachezaji kwenye mechi ya jana, Elie Mpanzu mimi nampa 8 ya 10 bana. Jana amenishawishi.
Sawa, mashabiki wao sasa baada ya ushindi, mashabiki wa mnyama wao wanakwambia Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kulileta kombe la Afrika kwenye ardhi ya Tanzania, na wanasema hata ili kombe la shirikisho linawezekana kutua.
Of course mimi nitataka kuungana na mashabiki wa Simba kwa sababu ni kiu yao na ni shabaha yao. Mohamed Dewji, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, ameshasema mara nyingi, bodi ya wakurugenzi pale, kwamba bana, shabaha yangu ni kuona Simba inafika fainali ya Confederation au CAF Champions League au anachukua ubingwa kabisa. Akagundua kwamba siwezi kuwa na maneno ya hivi ya kila siku bila kufanya usajili wa maana. Akaenda akaanza kuchukua wachezaji. Wao ameenda kumchukua huyu mchezaji Leonel Ateba Usma pale akiwa na mkataba.
Tena kumnyofoa.
Akaenda akamnyofoa pale. Kwa nini? Anataka kufufisha shabaha yake. Elie Mpanzu ameenda hadi kufanya majaribio wapi? KRC Genk ya Ubelgiji. Simba amemshawishi, Mo ametia mpunga ule pale. Ayub Akredi
Yaani Mpanzu akaamua kuacha Genk Ubelgiji akaja kucheza kwa mnyama.
Mpanzu.
Kaamua kuwaacha. So majaribio yamefeli.
Wewe afeli yule. We kwa balaa lile alika yule ngoja sasa lipuka, ulikuwa hujui wewe.
Yaani Mpanzu kaamua kuondoka Genk Ubelgiji kaja kucheza kwa mnyama. Tuendelee hapo.
Hebu tutafsiria hapo vizuri.
Kwa hujui singano mdogo wangu. Yule Elie Mpanzu alikuwa hataki kubaki pale AS Vita. Sasa njia rahisi, watu walifanya umafia. Hata ile safari ya Elie Mpanzu kutoka pale AS Vita kwenda Genk, Simba ametia mkono pale.
Kodi hizo.
Bana wewe kwea pipa, nenda kafanya mazoezi kule, pinduka pinduka, shindwa, rudi mjini. Kwa nini aliposhindwa hajaenda hata AS Vita kuwasalimia? Wewe unajua safari
Yaani sasa naanza kukuelewa unachokimaanisha ni kwamba ilikuwa ni mipango Mpanzu aende Genk pale akafanye majaribio, lakini asijitume sana akafuzu ili arudi kuja kucheza kwa mnyama.
sasa unataka kuniambia Mpanzu kweli kwa balaa lake.
Kaamua kuwadengulia Wabelgiji.
Wewe una kwa sababu wanasema unaenda kufanya test majaribio, unaenda kujimaliza.
Kujimaliza.
Lazima ujitoe.
Yaani kama unakufa leo.
Ujitoe kweli kweli ili uonekane. Sasa Genki na wachezaji gani pale? Wewe ukimwangalia Mpanzu anaweza yule Mbappe nani Kevin John kacheza pale.
Kevin John
Sasa okay,
Ameshindwa kuonyesha.
wanasema
ukimwangalia Samatta katika uchezaji wake na Elie Mpanzu kuna vitu gani vya tofauti ambavyo unaviona? Elie Mpanzu yuko tu direct, alafu ukiangalia Elie
umri.
Miaka 23.
sasa ni Elie Mpanzu si kijana kabisa, 25 anasema umri umeenda.
Yaani kwamba namba
Singano huja kuchapa makofi. Yule ni kijana mdogo sana. Singano mbona huja kuwa mkorofi?
Miaka 23.
Miaka 23 anasema miaka ya Elie Mpanzu imeenda tena au uso umekomaa ule. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka utagundua kwa namna ambavyo anacheza asingefeli Genki. Yule mwamba alikuwa anatamani
Eh bana, kwa sisi wote hapa tulipo ni kaka zake na Elie Mpanzu.
nyewe wakubwa wazee kabisa nyewe. Kwa ule mimi ukiniambia Mutale babu mimi nakubali, anakiwalaza sasa hivi.
Miaka 24.
Adanganya mna.
Sawa, Friji.
Kwa hiyo Elie usinikimbize. Elie Mpanzu Kibisawala ndio mkombozi wa Simba.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Ukishasikia kwamba kama Musa alivyowavusha wana wa Misri. Sasa Elie Mpanzu amekuja kuwavusha Simba, kuwapeleka nchi ya
Anapeleka nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
ahadi, kwa sababu wewe ukimwangalia tu ni mchezaji ambaye ana BB tatu, ball balance, ball control, ball technique. Mimi namuongezea na ball brain.
B4.
Lazima mchezaji yes, B4. Watu D2, D2 ni nini bwana? D2 unaenda kusoma wapi? B4 it means kwamba umefaulu physics, umefaulu chemistry, umefaulu biology, masomo magumu magumu. Ananyumbulika kwa maana ana flexibility, lakini pia ana endurance kwa maana uvumilivu, ana determination, unaelewa vizuri, ana composure, alafu ana skills, hivyo vitu vyote mwanaume anavyo. The issue is kupata sasa hivi chemistry tu, muunganiko, nani ambaye anaweza akaenda na ile kasi yake. Akifanikiwa hilo, oya kuna mtu anakula 10 pale. Kwa hiyo kwa Simba pale wamelamba dume. Na angalia overall performance Jean Charles Ahoua mjataka tumzungumzie au hamna muda nyinyi?
Of course namba zake ni kubwa, lakini bado jicho la starehe ama jicho la burudani ya soka kama anavyofanya kina Pacome Zouzoua,
Tuende naye, ndiye aliyefunga goli, ndiye aliyefunga goli.
Anapenda starehe.
bado yani jicho la starehe kwenye burudani ya soka bado Ahoua.
Sana. Na mimi naungana na wewe bwana Singano kwa sababu hata mimi ni mtu ndio mpiga sana mawe. Nani Jean Charles Ahoua, nikamwambia bwana wewe Ahoua hauforce mipango nje ya 18 hujaribu, timu ikizidiwa wewe hauonyeshi kama wewe ni playmaker namba 10. Mbona Awesu anajaribu kuingia kwenye 18 anapigwa kiatu inatokea penalty, wewe kwa nini uforce line line sana?
Ni kwa nini mwalimu amtumia Awesu kama kweli Awesu ni bora sana kwenye namna ya kuchezea mpira?
Sasa Awesu wewe huyu Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa mipango.
Tofauti ya Jean Charles Ahoua,
Tume nenda kafanye kazi yangu hivi.
matukio
Matukio. Najua huyu ni mchezaji ambaye hanipi sasa hivi goli, lakini najua akikaa dakika 90 atanipa tukio.
tofauti na Awesu ni nini?
Awesu ukiangalia ni ball dancer. Ball dancer, anagusa, anachia, anaweka, analainisha vitu.
Burudani.
Analainisha, lakini pia anafika, lakini Awesu hawezi kumfikia Jean Charles Ahoua kwenye swala zima la kuweza kuhakikisha matukio yale free kick. Unaelewa eh? Kona of course ukiangalia Awesu anapiga, lakini bado ukiangalia kwa rate ya mchezaji mmoja mmoja, Jean Charles Ahoua yuko far better, yuko bora zaidi kwa sababu akipiga kona ina uhakika zaidi, akipiga free kick ina uhakika zaidi. Wewe uliona ile ya Kagera Sugar alifanya eh? Haya, akipiga penalti uhakika zaidi.
Faulu.
Mpaka sasa hivi apiga penalti zote kafunga. Akipiga free kick ambayo foul uhakika zaidi. Wewe angalia jana alichokifanya. Ukitaka kujua mchezaji mkubwa, hahitaji explanation nyingi sana ndugu zangu. Mchezaji ilipigwa ile, watangaza ile mechi, alipiga Che Fondoh Malone aliitupa.
Ndio.
Alivyoitupa ikamkuta Lionel Christian Ateba mwenye mchanganyiko wa Messi na Ronaldo. Yeye ana mchanganyiko wa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi la Pulga. Sababu ndio maana bala lake unaliona. Oya, niambie wewe, tangu umeanza kufuatilia mpira, umeshawahi kuona receiving ya vile lini? Kwa tuanze na wewe ndugu yangu Kanyenjele. Umeona lini?
Na tuendelee hapo kwenye uchambuzi.
Umewahi kuona kwani? Hujaona. Wewe umewahi kuona? Yaani inatupwa alafu mtu ana receive mpira ukiwa umepaa juu saizi, au unaweza wapi? Elimpa nani yule ni Lionel Ateba. Akaucontrol mpira, alivyocontrol mpira ile receiving yake akapiga pande, kwa maana alimvisha ile kikoi ikakubali. Sasa hapo lazima umsifie aliyopiga Che Fondoh Malone, umsifie Lionel Christian Ateba aliyo receive ule mpira kishujaa, alafu umsifie nani huyu Jean Charles Ahoua. Ahoua alikuwa mbali, anajua huyu ni top striker, akipigiwa ataenda kufunga, yuko nje ya 18 ana huo uwezo, lakini alichokifanya akaanza kucalculate brain. Kwanza ogopa mchezaji anaanza kucalculate kwanza brain, anaanza kusense ubongo wa mchezaji mwingine. Huyo ndo Jean Charles Ahoua. Ana sense ubongo wa nani wa Ateba kwamba sasa hivi anawaza nini yule jamaa. Alipopigiwa ule mpira anawaza cha kwanza nini? Atawaza either afunge, asipofunga watamgasi kwa sababu alikuwa anakimbia wako wawili, si ndio? Na mabeki wa timu ya CSS Sfaxien. Kwa hiyo akasema ngoja aanze kucalculate sasa. Akaanza kucalculate huku ana sense ubongo wake. Na of course ile anafika tu nje kidogo ya box pale, Ule mpira unamkuta jamaa ana receive, anauweka, alafu jamaa anashuka nao kama bombardier. Ile kwanza alishusha deep freezer. Maana deep freezer kwanza inapooza. Kama hujawahi kufanya utatema damu. Yule mwamba akaujaza mpira ukajaa hapa, haujashuka chini. Kwa nini hujashuka chini? Kaka, akili aliyotumia ni zaidi ya wewe hapo kuanzia unakuwa.
Akili hujaitumia aua.
Bana mnyama
Ngoja sijamaliza bwana.
Mambo ni mengi friji.
Akili aliyotumia Jean Charles Ahoua, wewe na Sanga na yule pale cameraman na wewe, inawezekana mmeshawahi kuzaliwa hamjawahi kutumia, kwa sababu kaka, ile ni akili ya haraka sana, kwamba naenda kwanza kucalculate, nitapigiwa ile pasi mimi, alafu ule mpira nitauweka kifuani, nikiushusha chini nitapigwa tackling, yaani watu watanipiga chini miguu, watachukua, au kipa atafika, atapiga, atasafisha. Yule mwamba ameweka hapa, haujashuka chini, mpira kwenye level ya hivi, akaunga nayo. Ilikuwa inaitwa semi bending volley. Anaweka ule mpira kambala kwa shuti ya hali ya juu sana. Kwa hiyo hawana Simba la kuwadai. Yaani mpaka sasa hivi kile kiatu kile kiatu, naongea vitu vizito hapa. Kile kiatu alichokiacha Chama Clatous akaondoka kwa mbwembwe, akaenda akatambulishwa upande wa Yanga Afrika asubuhi, hata ana jezi ya Yanga Afrika ile wawai Simba, ili Simba waumie mioyo. Kaka Jean Charles Ahoua amekuja kutibu. Amekuja kutibu baba.
Bana, hebu tutazame kwanza msimamo kundi lilivyo kwanza, kundi la mnyama.
Ngoja bana wewe, msimamo wa kundi utaangalia, nakupa namba. Jean Charles Ahoua mpaka sasa hivi ameinvolve kwenye goli 16.
Tena
Goli 12 ameinvolve kwenye ligi kuu ya Kanada Tanzania bara. Goli 4 yeye mwenyewe kahusika. Simba amefunga goli 5 kwenye CAF Confederation. Yeye kahusika kwenye goli 4 kwa maana amefunga 2, ametoa assist 2. What a player. Hebu kusanya Azizi ana assist ngapi? Anayo? CAF Champions League.
kwa klabu bingwa nayo assist.
Haya, Pacome ana ngapi?
Zipo, lakini
Twende kwenye namba, yeye ana 4. Mbona mnakatakata maneno? Yeye ana 4 tayari.
Kiungo wa boli huyo.
Kiungo wa boli fundi MVP.
Kwa hiyo una Faisal Salum Feitoto, una Jean Charles Ahoua kwenye msimu huu unavyowatazama, nani anakuwa MVP?
Kwenye swala la MVP, Jean Charles Ahoua anaweza kawa na balaa kwa sababu ile jamaa ana matukio sana.
wanasema mpira wa bongo unahitaji burudani.
Ana yes, burudani sasa, burudani ukizitaka kaka, nenda kwa wapenda burudani. Fadlu mwenyewe hataki hizo mbanga.
Bana, watajie wana Simba msimamo ulivyokaa wa kundi lao la kombe la shirikisho na nini wakifanye, au tayari unaona wakishafuzu?
Simba Sports, Simba ana pointi 9.
Washafuzu tayari.
Simba bado hajafuzu. Ila wamenusa harufu ya kufuzu. Simba ndio tofauti.
Wametanguliza mguu mmoja.
Simba ni tofauti na waki na Simba hawasemi waki tu. Simba leo hii wanasubiria tu wakamnywe Bravos, waenda kumnywa kule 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 Angola.
Kwamba hata wasipomaliza mechi hizo mbili, hata wakicheza moja tu wanafuzu.
They don't care brother. They don't care.
Pia hapa Constantine.
Yaani watu unaambiwa kusanya chako mapema. Wao ndio Simba alichokifanya. Amekuja huku Bravo wakamshenyeta. Bravo ameondoka, wakamfuata nani? Constantine. Wakapasuka, si ndio? Spasien akapasuka, akamfuata na akampasua. Kwa hiyo yeye hesabu zake ni nzuri. Atamfuata Bravos, alafu Constantine atakuja kwa Mkapa. Constantine atapasuka. Yaani Simba anaweza akaamua akaenda kushinda zote hizo mbili zilizobaki. Au moja akawaachia kama sadaka akashinda hiyo, akafikisha pointi zake 10 na ngapi? 11. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Simba anaenda robo.
Bana, tumalize swali moja. Bana, tumebakiza maswali mawili. Swali moja, swali moja kwa mshikaji. Sawa, bana, tumalizie. Mnyama asipofika fainali ya kombe la shirikisho kama ambavyo walifanya ndugu zake Yanga, atakuwa amefeli kwa namna ambavyo wanamtazama kwa msimu huu?
Ama ulizo swali zuri lakini nijibu kwa dakika moja au mbili. Simba asipofika hatua ya fainali, waachane na hii michuano.
Simba sipofika hatua ya fainali,
Waachane kabisa na hii michuano.
Lazima kuna sababu sasa hapo, kwa nini?
Yaani waondoke, wameshindwa, hawawezi.
ni wakati sahihi wa Simba kufika fainali.
Simba ndo msimu wao wa kufika fainali brother, kwa sababu kila kitu ambacho walikuwa wanakitaka wamepatiwa. Yule Pinpin Kamara anadaka pale. Amefungwa goli ngapi?
Spider.
Spiderman. Kafanya balaa zito, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku wameshakamilika. Kwa vipi bwana? Umekata huko?
Basi hapo. Takata.
Top, wao wanasemaje? Anakaa pale juu.
Title contender
Anakaa, anatakiwa akae pale juu Al Hilal Omdurman. Alafu huku Al Hilal anajua kabisa kwamba nimefuzu. Lakini hii nilianza vizuri. Why nije? Waje MC Alger aje akae juu yangu. Kwa sababu MC Alger of course akishinda anakuwa na pointi 10 mechi zake zote. Na yeye sasa hivi ana 5.
anakuwa na 11
Anakuwa na 11 ndio anaenda kukaa pale. Hapo Al Hilal akipoteza mechi zake zote anabaki na ile ile alizonazo 10.
na alama
Kwa hao MC Alger anaenda kukaa pale juu. Unafikiri atataka? Lakini pia hata ukiangalia general performance ya wachezaji wa Al Hilal ni Difa kabisa na timu zingine ambazo zimecheza. Walau MC Alger anaonyesha Yanga wamekuja kuamka. Sasa inategemea Yanga aliamka siku moja. Brother, unanisikia vizuri bwana au una chat?
Mimi nakusikiza.
Au Al Hilal hao au Al Hilal hawana mashaka. Wameanza vizuri michuano. Kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, hawajapoteza mechi yoyote. Sio elewa? Kwa hiyo tunawapa garanti kwamba wale ndio timu ambayo sisi tunaiona kama kwenye kundi lao wale ndio giant mpaka sasa hivi ambaye anasumbua kundi, si ndio?
Of course.
Hao wengine wamesuasua, TP Mazembe hoe hahe.
Bonde wa kundi.
Mechi nne jamaa na pointi 2. Yanga Afrika ndo alianza vibaya. Kapasuka mechi 2 dhidi ya Al Hilal, kapasuka na MC Alger, kaja kutoka sare na Mazembe, kaja kushinda na Mazembe. Kwa hiyo Yanga hata iliyocheza juzi bado tunaitazama kwa jicho lingine kwamba je, ile performance walioonyesha dhidi ya TP Mazembe ndio performance ambayo wataenda nayo pia kwenye mechi zinazofuata.
Sawa, Friji, nataka tukizungumzie kiwango cha Clement Mzize. Miongoni mwa bao zuri ambalo amefunga katika kocha la Young Africans hadi Young Africans wakambariki na kutoa zawadi nyingi sana kwa upande wake. Ile kwako limekuwa ni bao la namna gani?
Bao la Clement Mzize lilikuwa ni bao ambalo hata yeye mwenyewe anasema ni bao la kufikirika, kwa sababu hata mimi nilikuwa natangaza ile mechi na nikasema lile bao Clement hajadhamiria, alijaribu kwamba anyway let me test it, let me test, akajaribu lakini akafanikiwa. Lakini kuna kauli moja alitoa kama ulimsikiliza kwamba tumekuwa tukifanya majaribio kama ya magoli kama haya pia mazoezini. Mtoto mzuri ni yule ambaye anamsikiliza baba yake na anamuelewa, ni yule ambaye anamsikiliza mama na anamuelewa. Huyo ni mtoto mzuri ambaye ana weledi. Clement Mzize amefuatilia mazoezi, amefuatilia kile ambacho kocha anamuelekeza, amefanyia mazoezi na amefanikiwa. Kwa sababu anasema tunajaribu sana mazoezini, lakini kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, mechi yenye pressure kubwa, alafu inatakiwa kusawazisha, yeye hakutarajia. Of course mita kama 36, 37, 35 huko jamaa anapiga katikati ya watu wako pale, viungo wanamfuata, alafu akiangalia kule kuna mabeki wako vizuri tu, akiangalia kule kipa amekaa kabisa kwenye lango. Imagine alipiga ile kombora, wao wanasema ni bullet, wengine wanakuja na kuambia ile ilikuwa inaitwa rocket shot. Kwa maana rocket wao inapaa. Walipiga akakadiria kwamba kimo cha goalkeeper, akaangalia je, akisogea juu anaweza akafika, afiki. Jamaa akatundika. Kwa hiyo kwangu mimi lile goli alilofunga ni goli ambalo limemwongezea hadhi sasa hivi, hadhi alionayo sasa hivi Clement Mzize ni kubwa sana, na inaenda kuwaletea Yanga athari, kwa sababu athari ambayo itaenda kuwaletea ni kwamba ofa ambazo Clement ataenda kuzipata sasa ni maradufu.
Baada ya kiwango kizuri kukionyesha.
Achana na Wydad Casablanca ambao wameattempt kwa Yanga karibia mara 3 hadi mara 4, wamefika hadi bilioni 1.8 wanamtaka Mzize, na bado akasema wanataka wawape Yanga support ya kutosha kwenye pre-season, kwa maana pre-season ya Yanga walipiwe tiketi go and return, alafu kila kitu accommodation na kila kitu akafanyiwa Yanga Afrika ili tu ampate Mzize.
Kila gharama zote.
Watu wakawa wanachukulia poa. Why? Rulani Mokwena kitu gani amekiona kwa Mzize? Kila kitu. Tena Mzize kipindi hicho hajawaka, alikuwa bado timu yao ndio inasuasua, lakini bado mwamba alikuwa anamtaka.
Of course.
Sasa imagine sasa hivi amewaka hivi, amefunga goli 2 dhidi ya Giant. Unajua TP Mazembe ukiachana na Ahly, TP Mazembe wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hasa ligi ya mabingwa Afrika. Hawa jamaa wamechukua mataji ya Afrika 5. Ukimzungumzia Wydad, ukimzungumzia Esperance Sportive, ukimzungumzia Ahly, Mazembe umwache. Lakini amefunga mwanaume goli 2, zote amefunga, utulivu wa hali ya juu sana. Kwa kwangu mimi ofa zitakazoenda mezani ni kubwa, na nimesikia Yanga wanasema bilioni 20.
Msemaji alitoka hadharani na kuongea hivi.
Msemaji anafikiri bilioni 20, hakuna mchezaji wa bilioni 20 pale.
Yanga ni ngumu upande gani kumwachia?
Yanga wana hiyo tabia. Falsafa ya Yanga ni ngumu sana. Yaani Yanga ukiingia utoki. Una uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Yanga ukiingia utoki. Kwa sababu mikataba of course wanaoingia wachezaji wao waga wanaangalia tu pesa. Kwamba bwana mimi nimesajiliwa hapa, nitalipa mshahara wangu fulani tarehe fulani. Lakini kuna vipengele kule chini ukitaka kuondoka inabidi you should pay us, yani kiasi fulani cha fedha. Au ukitaka kuondoka kuna vipengele fulani vimewekwa vya kukubana wewe.
Kilipe.
Hata Mayele aliondoka kwa mbinde sana. Wewe angalia Mayele wamekaa na Yanga na negotiate hadi wiki 2, karibia mwezi mzima wanapambana.
Of course.
Huko Pyramid wanamsubiria, washaandaa graphics kwa ajili ya kumtambulisha, huku bado Yanga wanafanya negotiation kwamba mwamba abaki. Mwisho wa siku Mayele akashinda akaondoka zake. Lakini Yanga walikomaa kweli kweli.
Sawa, Friji.
Sasa mwisho wa siku Yanga kumwachia Clement Mzize nafikiri ni muda sahihi sasa. Yanga hawapaswi kumbanabana. Brother Kisomi anasema a good dancer must know the right time to leave the stage. Yani yule dancer mzuri, mnenguaji mzuri kwenye jukwaa au labda na rap kwenye show, inabidi uondoke pale ambako ndo kumenoga, watu wanashangilia, wewe unatembea.
No, no, no.
Sasa huyu Clement Mzize kuna athari mbili ambazo anazipata. Chanya na hasi. Chanya Ni yeye kuendelea kubaki pale Yanga Afrika, kuendelea ku maintain status yake kukua, kwa sababu hana pressure tena, ameshaweza ku maintain pressure ya mashabiki wa Yanga, tayari wanampenda na yeye anajua. Kwa hiyo anacheza akiwa na confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo na ana muda mzuri wa kucheza, sababu bado ni ukiangalia age yake inambeba.
Umri.
Lakini pili, hiyo ni faida. Ataendelea kuenjoy pale Yanga Afrika, lakini pia hata thamani yake Yanga inapanda, kwa maana kama ni mshahara alikuwa analipwa milioni 7 itapanda hadi milioni 15 au milioni 20, sielewa.
Lazima uongezeke. Of course.
Lakini ikitokea sasa hapo katikati aka collapse, yani ikatokea mwamba huyu akapoteana, yani akapoteza kabisa mwelekeo, ndio utampoteza huyu kijana, kwa sababu utakuta sasa ndio kipindi ambapo watu hawana habari naye. Mfano mdogo ni Stephane Aziz Ki. Aziz Ki msimu uliopita, unasikia vizuri bwana? Aziz Ki msimu uliopita na msimu huu, Aziz Ki unamuonaje?
Ni wawili tofauti.
Wawili tofauti. Yule Aziz Ki vilabu vilivyokuwa vinamtaka kaka, nikikumention hapa, hadi Uarabuni wa kina Ronaldo wanamtaka kule Saudi Arabia, unaelewa? Leo hii kuna klabu gani inaanza kubisha hodi kumtaka Stephane Aziz Ki? Ni yeye mwenyewe ana struggle kwanza kurejesha kiwango chake kiwe bora ili aweze kupata malisho kwenda sehemu nyingine, lakini bado ana struggle kweli kweli. Sasa just imagine zimekuja ofa, mtu anataka kuchukua labda kulipe bilioni 3 let's say labda kwenye signing fee au hadi bilioni 4 kwa sababu alikuwa ana deserve kuchukua hiyo pesa kwenye signing fee. Lakini ona sasa yuko pale amebaki Yanga, mambo yanaendelea kwenda kombo, vilabu havifiki, labda aendelee kuboresha kiwango chake, anamaliza msimu anarudi kwenye ubora, ndo atapata maisha sehemu nyingine. Sasa what if kama Mzize leo yuko kwenye hii peak ya kwake ya mafanikio na hafunguliwi milango, au yeye mwenyewe ajiongeze na management yake, bana tu force tutoke tukatafute maisha, akaja akadorora na atamfuata. Hiyo ndo athari nyingine hasi ambayo unaweza kaisema. Kwa hiyo muda huu ambapo Clement yuko kwenye peak yake, Yanga hawana haja ya kumbana, kwa sababu Yanga wana wachezaji, Yanga wana Prince Dube, si ndio?
Of course.
Yanga wana Kennedy Musonda, si ndio? Wale Yanga hapo chini nilikuwa naambiwa wanahangaika na Fahad Bayo. Hao Yanga walikuwa wanahangaika na Jonathan Sowah, lakini Soa amemshinda. Sasa wewe ona wanahangaika kupata wachezaji, si ndio? Why wamng'ang'anie Mzize ambaye anaenda kuchukua maisha? Yule Mzize alikuwa anatakiwa hadi na Watford ya Uingereza. Namuona Pastor Meja bwana. Yule anafurahi kwa sababu Mzize alifunga goli la Rocket. Sasa alikuwa anatakiwa na Watford, Montpellier ya Ufaransa. Unasikia vizuri nyie jamaa? Yaani Ufaransa, ligi ya Ufaransa, Ligue 1, sio eti kwamba ligi ya daraja la pili. Ligue 1 watu walikuwa wanamtaka. Watford ni championship ya Uingereza. Bado matimu makubwa tu hapa anamhitaji makina Kaizer Chiefs au Nabi anamtaka. Unapombana kipindi hiki ama timu makubwa anayomtaka, kwanza ni heshima. Mfano leo mchezaji kama ametoka Yanga anaenda kucheza let's say Watford ya Uingereza, alafu timu ya taifa Tanzania, hata tembe yake inabadilika.
Of course. Natokea Young Africans yule.
Kwanza kule akiwa anatangazwa sasa mpira, sasa hiyo mpira katikati, now Raheem Sterling, Clement Mzize, Clementinho, tena majina yanabadilika, Clementinho now is called, hey, kick a ball, Clement Mzize, touch one, touch two, Clement Mzize, man from Tanzania, Young Africans Sports Club.
From Tanzania.
Yanga inatajwa zaidi ya mara tatu, huoni kama ni faida? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna muda mimi natamani kuona Yanga wanaachia wachezaji, na ndio maana baadhi ya nyota wengi sasa hivi wanaogopa kwenda Yanga, ni kupeni itawasaidia mbele ya safari.
Sawa, Friji Bovu, mambo ni mengi sana ndugu yangu. Tuwamulike nao wekundu wa Msimbazi Simba kabla tujarudi.
Wamemaliza bwana. Tuame.
Tumalize na wananchi kabla hatujahama.
Wewe ulikuwa wapi bwana?
Tumalize na wananchi kabla hatujahama. Maana wananchi sasa wanataka kujua kutoka kwako Friji Bovu na wanakutazama. Kauli yako moja, wananchi wanakwenda robo finali au hawaendi?
Wananchi ni kama daraja.
Wao watataka kwamba Friji Bovu aliposema.
Jambo moja. Yaani Yanga sasa usinibane kwa sababu ukinibana nitashindwa kuambia vitu vizuri. Yanga ni kama daraja. Huku kuna moto, huku kuna bahari. Unaelewa vizuri? Au huku kuna simba mkali porini au simba kweli wale. Unaelewa? Alafu huku kuna moto, tanuri la moto. Kwa Yanga wanaamua wao wachague nini. Unaelewa? Kwa Ramovic alivyokuja ananishawishi kweli kuona kwamba Yanga anaweza kaenda robo finali kwa sababu pira ile gusa chele na kwao genge style imekubali. Alafu ile wanakuambia counter pressing wako juu kila wakati. Unaweza kushawishi, lakini kaka kundi limekuwa baya.
Sawa, sasa kwa dakika moja.
Kundi limekuwa baya, kwa hiyo mimi naweza nikasema 50-50.
Kwa dakika moja 50-50 unawapa. Kwa dakika moja mimi nimewasikiliza baadhi ya mashabiki wa Yanga wao wakipiga hesabu zao kwamba wana mchezo away dhidi ya Al Hilal Omdurman.
50-50.
Tunakwenda sasa hesabu zao za tuki. Wakishinda mchezo dhidi ya Al Hilal, Young Africans watakuwa na alama 7 kwa hesabu zao.
Yes.
Watarudi taifa. Huo muda Al Hilal Omdurman atakuwa na mechi na Mazembe.
Na Mazembe.
Sawa.
Mazembe naye anataka aponee.
Wakati MC Alger atakuwa na mechi na Mazembe.
Na Yanga Afrika na Mazembe pia, yes.
Sawa. Sasa wao wanampigia hesabu kwamba sasa hivi MC Alger ana alama 5. Akishinda na Mazembe atakuwa na alama 8.
8.
Umenielewa? Hapo tayari wamemalizana. Alafu wao wanakwenda Algeria, wanakwenda kushinda wanakuwa na alama 7. Wanakwenda Al Hilal Mauritania, wanakwenda kushinda wanakuwa na alama 7.
Al Hilal Mauritania.
Watarudi nyumbani. Mechi Al Hilal na Mazembe wanamwachia mwenyewe kwa watajua na wenyewe.
Watafikisha 10.
Wao wanarudi taifa kumsubiri MC Alger.
Watajua na
Wakati huo MC Alger amempiga Mazembe na 8, wao Yanga wana 7. Wananchi kauli yao ni kwamba wanachohitaji hapo ni ushindi tu. Sasa ndio tukataka kauli yako wanafunzi.
Kaka, umeona ulivyozunguka wewe? Ni kwa sababu kila timu ina uhakika wa kufuzu hatua ya robo finali. That's big mistake kwa sababu walikosea huko mwanzo. Sababu leo hii TP Mazembe huyo ambaye ana pointi 2 ana uwezo wa kufuzu. MC Alger ana uwezo wa kufuzu.